Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ametembelea jengo la maabara shule ya sekondari Unyahati na kufanikisha kuchangisha mifuko 100 ya saruji. Haya yamejiri baada ya kutembelea shuleni hapo alipoenda kuhudhuria mahafali ya kidato cha 4 mwaka 2019 na kujionea mapungufu makubwa ya jengo ambalo limekwama kwa muda mrefu ambalo limeshindikana kumalizika.
Wetu wazuri kabisa wapendwa, waagwa pamoja na wanaobaki, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mkuu wa shule pamoja na walimu wote. Mkuu wa shule pamoja na walimu wote. Lakini zaidi niwapongeze idara ya elimu sekondari ambao mmekuwa mkisimamia shule hii kwa kazi nzuri mnayoifanya kusimamia taaluma. Nasema hongereni sana na asanteni sana. Zaidi nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi kwa malezi. Mmekuwa mkishiriki vizuri kuwalea vijana wetu. Wana muda wakiwa shuleni na wana muda wakiwa nyumbani. Wanapokuwa wako nyumbani mmekuwa mkifanya malezi mema, na ndiyo maana imekuwa kazi rahisi kwa walimu kuweza kusimamia taaluma yao, kwa sababu swala la nidhamu na maadili ni pacha pamoja na taaluma. Ukigundua mahali mtoto ambaye hajafanya, kuna baadhi ya watu wamesomeshwa katika kodi ya Watanzania, wamesomeshwa, wameelimika, wamepata elimu, wamepata nafasi, wamepata umaarufu, lakini wakifika huko wanasahau walikotoka. Leo tunaongelea habari ya mafunzo ya vitendo. Mafunzo ya vitendo yanamjenga mtoto kuelewa anachojifunza darasani. Akienda kwenye mtihani wake hawezi kubabaika kwenye hili. Serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa, mpenda watu, mpenda maendeleo, mzalendo, tutaendelea kusimamia sekta ya elimu ili nchi yetu ipae kwenye swala la elimu duniani. Nawahakikishia hilo kwa sababu nimekuwepo kwenye mfumo wa serikali kwa muda mrefu, nimekuwepo kwenye chama tawala kwa muda mrefu, ninajua sera. Kwa sababu gani? Ukishiriki wewe hata kwa kidogo, ule mradi unauchukua, unauhodhi, unakuwa wa kwako. Leo ukileta tofali moja pale, ukiona mtu anataka kubomoa unakuwa mkali, si mali yenu. Kwa sababu tulikuwa hatujawahi kushiriki chochote kwenye maeneo yale. Kwa hata inaibiwa na wewe unashiriki wizi ili ziibiwe ugawiwe 200. Leo tumekuwa tukilalamika tatizo la maji katika wilaya yetu ni kwa sababu miradi ilikuja lakini hatukiitunza kwa sababu hatukushiriki. Niwaombe ndugu zangu, wakati tunatafakari mahafali, tunawaaga watoto wetu kupitia leo, niwaombe tushiriki kwa pamoja kuijenga shule yetu ya Unyahati kwa pamoja. Tuijenge shule yetu. Changamoto ambazo nimezisikia nitakwenda nazo, ninaomba, lakini ni yale ambayo yanahusu wananchi. Jumuiya ya wazazi wa shule ya sekondari Unyahati, tukae na bodi tuchanganue yepi tunaweza kufanya ili yale mengine ambayo yametuzidi tuweze kutafuta ufadhili wa kuweza kusaidia. Unyahati oye! Mahafali oye! Elimu oye! Ya CCM kata nitamletea mwenyekiti alete.
Asante, makofi jamani.
Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mifuko imekuwa mingapi?
Asante. Ni mifuko 100.
Ombi langu wazazi, tutimize wajibu wetu.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.